Kiburi ni kitu kibaya sana. Kiburi kilitumaka shetani anaangushwa, anatupwa chini. Yaani alipanda kiburi akasema, kwa nini utukufu uko namrudilia Mungu hivi? Kwa nini Mungu uko na maeloje hivi? Kwa nini? Acha mimi nikamate ile fasi ya Mungu. Shetani akatupwa chini. Kiburi kinatumaka mtu anapoteza hata vitu alivyokuwa navyo, hata thamani aliyokuwa nayo. Lakini unyenyekevu, utiifu ni bora, ni ya muhimu sana. Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Samahani. Jana sura ya Ibrahimu ilinijia Abrahamu wakati Sara anamwambia hivi, mimi nashindwa kukupatia mtoto, wende ukamkamate Hagai mjakazi wangu uzae naye mtoto. Abrahamu alienda kama mwanadamu na madhaifu yake, akamwendea Hagai. Lakini wakati ulipotimia wa kuzaa mtoto wa ahadi Isaka, mambo yakaanza kuharibika kati ya Hagai na Sara. Sara akamwambia Abrahamu, utoe mwanamke hapa, sipendi tena kumwona, sitaki kabisa kumwona. Abrahamu akamwambia Mungu, nifanye nini? Mungu akamwambia, sikiliza ambayo Sara amekwambia, toa Hagai na mtoto wake Ismaeli waende wakajisepare. Lakini najua Mungu ni wa huruma, alimpenda pia Ismaeli na akampenda Isaka, lakini kulikuwa utofauti kati ya mtoto wa mjakazi wa utumwa na mtoto wa ahadi. Jana nilikuwa nikitafakari sana hiyo neno. Mungu hana upendeleo, lakini anafanya lile analolitaka kwa kusudi lake, kwa mtoto wa ahadi na mtoto asiyekuwa wa ahadi. Ingawaje anawapenda wote, lakini anafanya kama vile anavyotaka. Hile neno lilikuwa linanijia. Ndugu zangu, mimi nimepewa ujumbe tangu miaka ya mingi sana, miaka ya kutosha sana, niambie wandugu Wanyarwanda walio Kongo. Na nilikuwa nikiwaambia, lakini mambo mayo nilikuwa najificha na mengine naambia tu wachungaji wa moja na watumia inbox. Mungu ananiambia hivi, tafadhali muambie wa ndugu zenu walio huko, walio Rwanda na walio kule yulu. Nilikuwa nikijibaze sana kuo plateau ya kule yulu, ya Itombwe, ya kule yulu, ya Ubembe, ya Fizi, ya Itombwe Mwenga kule. Kule ndio nilikuwa sana nikijibaze. Na nilikuwa na watu wa kule nilikuwa nikiwajua, muwafikishie ujumbe. Mambo ambayo kwa wanafanya sio mazuri. Mungu hataki. Waache vita. Na sio kwa wao tu, lakini lengo ilikuwa wao wakiacha vita, wao wakishusha bunduki, wanasema hatutapigana tena, tunaacha. Mkiangalia kwenye YouTube mtaona gisi Mungu alikuwa ananiambia nibambie baache, bajishushe, bajivike humilité, bale bantwiraneo bangumino ya vile bashushe maarme, bande sema tunaacha vita, tunataka amani. Wakianza tu wanasema tunaacha vita, bengine bataacha. Njo Mungu aliniambia wengine wataacha, hawatasema jua wanaacha tubaone. Bangumino wakijivika unyenyekevu na wote kisi wanatumika kule Baredi Tabara, bakijivika unyenyekevu banasema tunaacha vita, tuishi kama tulivyoishi mbele.
Hakika wazalendo wa Mai Mai nao wangeacha. Hili ndio ilikuwa kusudi la Mungu, lakini wangumino wa Red Tabara na nani gisi wanatumika kule, wakasema na shie tuoneshe kama tuko wanaume, hatuwezi acha, bametuonea sana hivi na hivi, na si tujisimame hako. Ile inatuma batu biko wanaangamia sana, na banaangamia na banaangamizana. Sio kusema wameonewa, ni kiburi ambacho wamekuwa nacho. Na Mungu akaniambia wazalendo wenzenu wakisema tunashuka tunaacha, na nyinyi muwasamehe, na ninyi muishi pamoja. Ile ndio mimi ujumbe nilikuwa nao. Haikuwa rahisi, mambo mazito ambayo Bwana aliniambiaka, ndio nikasema hata niache nawaambia, niende naambia wamoja wamoja wafikishiane ujumbe, waambiane ujumbe, lakini walifanya moyo mgumu, na ndio maana mambo iko ndani haribika. Na nawaambia mbele za Mungu aliye hai, wasipoacha leo, wasipodepose maarme, wataangamia tena zaidi zaidi zaidi. Ndio maana mimi niko nakosa amani, niko nakosa amani. Sio wao tu ndio wanaangamia kama vile wanavyolalamika, wandugu zetu wanaangamia sana. Mimi nikianza kuwaambia wandugu wangapi wanaangamia waliochinjwa chinjwa, sitaki kusema tena maneno ya kama hayo, lakini niko natafuta maneno ya amani, maneno ya amani, sababu Yesu anakuja, hapendi akutane watu wako katika migombano, anapenda watu wa Afrika, watu wa Kongo tukutaniwe, tuko tayari, tuandae kama vile kitabu cha Isaya 40 aseme tu console mon peuple, tufariji watu wake, na watu watengeneze mazingira, watu watengenezee. Bwana anakuja, Yesu anakuja, ufalme wa mbinguni unakuja. Mfalme akikuja ni lazima akutane mazingira ya amani, mazingira ya furaha, mazingira ya upendo, ili pamoja tuimbe katika mabarabara, Hosana mwana wa Daudi, Hosana mubarikiwa mwana wa Daudi. Bwana anapokuja sisi sote tumshangilie kwa furaha. Lakini katika hali hii ambayo shetani anakuja kuleta kitu ambacho natafuta kusema, na mbele sijasema neno la mwisho, watu watubu, wasidanganywe, waache kudanganywa, waache iswafu ya pouvoir, na sisi mpaka tuonekane, mpaka batuinue, mpaka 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 lini? Je, mnajua mwisho wa yote? Mungu ndiye anajua mwisho wa kila kitu, na anajua hapo mbele kuna hatari watu wasipotubu. Niliona video moja, wandugu kule yulu Mlenge kule wako wanaambia watu washuke, watoke. Hiyo sio solution. Solution haiko ya kushuka kutoka. Solution ni kutubu. Mwambie tunaomba msamaha hadharani kwa yale tuliyowafanyia, na wengine nao watatubu, na watu wanaishi kwa pamoja, kwa umoja. Maana hii dunia ni dunia ambayo Mungu aliumba na akatia watu kila mahali waishi pamoja kwa umoja, lakini kwa kuheshimu maprinsipe. Unakutana mwenzenyu yuko katika hii nyumba, wala mnakutanana hivi, kuko masheria na zile sheria ni kuziheshimu, lakini haifai kujisema oh, mie najirevolte.